Kama tulivyojifunza kutokana na Suratu Nas, Miss Fatma atakuja kutunaretia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi zenye zinatufunza mambo kuhusu Suratu Nas. Muko tayari kusikiliza hadithi tamu na zenye manufaa kutoka kwa Miss Fatma? Haya basi, ngoja tumsikilize Miss Fatma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jina langu ni Teacher Fatma na leo nawafunza kuhusu hadith. Si ndio? Mko tayari kusoma kuhusu hadith? Naam. Lakini Teacher Mariam aliwafunza kuhusu Suratu Nas. Unakumbuka Suratu Nas inaongelea nini? Wasichana mnataka kujaribu? Suratu Nas inaongelea nini? Yes.
Mungu anaweza kukinga pahali popote.
Mashallah, salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mungu anaweza kukinga pahali popote. Unataka kujaribu wasichana? Suratu Nas. Unaweza nisomea Suratu Nas? Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa hii hadithi ninawafunza ni kuhusu evil, si ndio? Evil ni nini? Aha.
Ubaya.
Ubaya, si ndio? Ni kuhusu evil. Na sasa sisi binadamu si wanafanyanga evil, si ndio? Sasa hii hadithi ambayo inawafunza ni kuhusu mwache kufanya mabaya, sawa? Sasa mta repeat after me, sawa? Ya kwanza inasema nini? Wafa'il sharri
Wa fa'ili sharri
aswa minal sharri
aswa minal sharri nafsihi.
nafsihi. Wafa'il sharri
Wa fa'ili sharri
aswa minal sharri
aswa minal sharri nafsihi.
nafsihi. Yaani inasema mtenda maovu ni mbaya kuliko uovu wenyewe. Sawa? Yaani wewe kama unaiba, wewe ni mbaya kuliko wizi. Sawa? Wewe kama unadanganya, wewe ni mbaya kuliko kudanganya. Hiyo ni kitu mzuri kweli? Hiyo ni tabia za nani? Sheitani, si ndio? Sasa wewe unaambia Mwenyezi Mungu nikinge na uovu, lakini wewe mwenyewe ni muovu. Hiyo ni kitu mzuri kweli? Hapana. So tunafaa tusifanye nini? Maovu, si ndio? Turudie hiyo hadithi, wafa'il sharri
Fa'ili sharri
aswa minal sharri
aswa minal sharri nafsihi.
nafsihi. Yaani mtenda maovu
Mtenda maovu ni mbaya kuliko uovu wenyewe.
ni mbaya kuliko uovu wenyewe. Yaani wewe mwenye unafanya hiyo ubaya, wewe ni mbaya kushinda hiyo kitu yenye unafanya. Tumeelewana? So kwa hivyo leo, kuanzia leo tutakuwa wazuri, si ndio? Hatutakuwa tunafanya vitu mbaya, si ndio? Umejifunza nini kulingana na hii hadithi? Wasichana amjibu. Ha? Mimi nataka wasichana. Wasichana, nichague? Nichague msichana? Aha, hebu niambie. Umejifunza nini mama? Sawa, basi acha tujaribu mtu mwingine. Aha, umejifunza nini?
Nimejifunza
Aha.
usikuwe mbaya.
Usikuwe mbaya, salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na boys umejifunza nini? Aha.
Usifanye maovu.
Usifanye maovu, salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
And the last one,
Usikuwe mbaya.
Usikuwe mbaya, salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa tumejifunza kuwa mtenda maovu ni mbaya kuliko uovu wenyewe. Sawa? Natumai umejifunza kutoka kwa hadithi hii na utaweza kuapply hii rule kwa maisha yako kuwa usitende maovu, na utasoma Suratu Nas ukijikinga maovu na kujiepusha maovu. Inshallah khair, tutakutana kwa kipindi ifuatayo. Fi amanillah.
Fi amanillah.